Sasa mtu akisikia, tuanze tu kwamba kichwa kikubwa, anatakiwa kufahamu nini? Tukianzia kwanza kwenye vichwa vikubwa.
Nadhani moja kwa moja ni ule muonekano wa mtoto, kuwa wanakuwa na vichwa vikubwa, ndio maana wakawa wanaitwa vichwa vikubwa. Lakini watu wengine utaona wanasema kuwa watoto wenye vichwa maji. Maana kwa neno la kitaalamu tunasema ni hydrocephalus. Ina maana kuna maji yaliyozidi kupita kiasi ndani ya ubongo. Kwa kawaida kila mtu ana maji, tuna mifuko ya maji ambayo iko ndani ya ubongo. Lakini sasa watoto hawa wanakuwa wana changamoto, either haya maji yanatengenezwa kwa wingi sana au haya maji hayanyonywi yanavyotakiwa, au yamezuiliwa, hayazunguki kwenye mzunguko wake wa kawaida. Kwa hiyo ile mifuko inakuwa imejaa maji kuliko kawaida. Kwa hiyo unakuta maji yamechukua sehemu kubwa sana ya ndani ya kichwa kulinganisha na ubongo, kiwango cha ubongo ambacho kiko ndani ya kichwa. Kwa hiyo kutokana na watoto hawa kuwa bado fuvu halijafunga, kila mtu anajua utosi pale panapocheza. Kuna maeneo ya ubongo ambayo unakuta ya fuvu ambayo hayajafunga. Kwa hiyo yanaruhusu hichi kichwa kukua. Kwa hiyo mtu asipopata matibabu kichwa kinaendelea kukua na kukua, kwa hiyo wanakuwa na vichwa vikubwa sana ukiangalia. Unaweza kukuta mtoto mdogo amezaliwa tayari ana kichwa kikubwa kama labda mtoto wa mwaka au na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana wanagundua kama watoto wenye vichwa vikubwa. Hiyo ni mojawapo. Lakini tunaposema pia mgongo wazi ni wazi kwa sababu wanakuwa kama wana kidonda fulani hivi kwenye mgongo. Ukianzia hapa shingoni kuteremka mpaka chini ya kiuno hapo kidogo, ambako unafuatilia mifupa ya uti wa mgongo ilipo. Kama sasa hii mifupa haikufunga, haikuumbwa vizuri, kunakuwa kama kuna uwazi hivi. Ule uwazi unaruhusu mishipa ya fahamu labda na kava ile inayozunguka uti wa mgongo na maji yale uti wa mgongo vikavimba, kama vikavimba kutengeneza kama kidonda kwa nje. Kwa hiyo huu tunauita ni mgongo wazi. Unaweza ukatokea eneo lolote la mgongo, kuanzia hapa shingoni, eneo la kifua kwa nyuma au hapa chini ya kiuno. Kwa hiyo huo ndo mgongo wazi tunavyosema ya.
Sasa ni nini ambacho kinapelekea mtoto kuzaliwa? Kwa sababu vichwa vikubwa na uti wa mgongo, tuwekane sawa, unawapata watoto peke yake.
Haya ni magonjwa ya kuzaliwa. Kwa hiyo kunakuwa kuna hitilafu wakati wa uumbaji wa mimba ile. Mtoto anaweza akazaliwa mzima akapata sasa tatizo, baadaye kichwa kikawa kikubwa. Ila mgongo wazi, kama hujazaliwa na mgongo wazi huwezi kupata mgongo wazi.
Aha, sasa hebu tuangalie sasa kuanzia kwenye vichwa vikubwa, tuanzie kwanza kwa mtoto anapozaliwa na tatizo hili la kichwa kikubwa. Nini ambacho kinasababisha?
Okay, sasa visababishi vipo kadhaa. Tuanze sasa na kisababishi kama tuseme vile vya vinasaba, vinavyotokana na vinasaba, hizo genetics tunasema. Kuwa kuna wakati wa uumbaji tu, ile mapema kabisa wiki ya tatu baada ya kutunga mimba, ndo uti wa mgongo, mishipa ya fahamu vinapotengenezwa. Kwa hiyo kuna virutubishi fulani vya muhimu sana ambavyo vinatakiwa viwepo, na kama labda havipo, mama hana, maana sasa mtoto anamtegemea mama. Kama mama sasa hana hivyo virutubishi, mtoto anaweza akazaliwa na matatizo, ule uumbaji usiwe kamili. Kirutubishi kikubwa sana ambacho kimesomwa mpaka sasa ni hicho tunasema cha folic acid, hiyo folate, hiyo folate ambayo inapatikana sana kwenye mboga za majani, ndo tuseme ni nani kikubwa sana, yani unapatikana kwa viwango vikubwa. Lakini pia tunajua wamama wengi watakwambia wakiwa wajawazito wakienda kliniki huwa wanapewa folic acid.
Vile vidonge vyekundu vile vya njano.
Vidongo vya njano, ni vya njano. Kwa hiyo wanapewa, kuna vyekundu vile vya kuongeza madini ya chuma kwa ajili ya kuongeza damu, lakini kuna hii folic acid ambavyo ni vya njano vidogo vidogo, wanakuwa wanapewa kwa ajili ya kupata hiyo supplement ya folic. Lakini kisababishi kingine ni magonjwa kama infections hizi, labda mama ameugua magonjwa ya maambukizi wakati akiwa mjamzito, inaweza kusababisha pia mtoto akazaliwa na changamoto. Lakini hii pia tunaiona wakati mtoto ameshazaliwa. Mtoto akapata labda sa maambukizi, akapata ile homa ya uti wa mgongo, anaweza akapata kichwa kikubwa, yani akaanza kupata changamoto ya yale maji yake kunyonywa vizuri au kuzunguka vizuri, akawa na kichwa kikubwa. Lakini pia wakati mtoto anazaliwa, labda akazaliwa kabla ya siku. Wale watoto wanaozaliwa kabla ya siku wanaitwa tonjiti, wana changamoto ya damu labda kumwagikia ndani ya mifuko hii ya maji. Kwa hiyo yale maji sasa yanakuwa hayanyonywi vizuri, yanaanza kujikusanya kwenye ile mifuko ya maji ya kwenye ubongo. Kwa hiyo wanaweza kupata pia vichwa vikubwa.
Ya, tuseme hivyo ni visababishi kubwa, lakini kingine ni ile tu wakati wa uumbaji hiyo njia ya maji yenyewe inakuwa sasa haikufunguka vizuri. Kwa hiyo maji yanajikusanya kwenye mifuko, haizunguki kwenye mifuko yote. Tuna mifuko mikuu minne kwenye ubongo. Kwa hiyo unakuta labda mfuko wa kwanza na ya pili na ya tatu inawasiliana, lakini kutoka mfuko wa tatu kwenda wa nne sasa hakuna mawasiliano. Kwa hiyo yale maji yanajikusanya. Lakini kingine labda ambacho pia ni common tunaona ni vivimbe vya ubongo. Ni kama mtoto amezaliwa na kivimbe cha ubongo, ambayo hii sasa pia hata watu wazima wanaweza akapata. Sema mtu mzima kwa sababu fuvu lishafunga hui na kichwa kikubwa, unakuwa tuna zile dalili za mifuko kujaa, labda kuumwa kichwa sana, kupoteza kuona, kutapika na kadhalika. Kwa hiyo hicho pia ni kisababishi kikuu, vivimbe vya ubongo.
Aha. Sasa hiyo ni kwa upande wa vichwa vikubwa, lakini mgongo wazi ni nini pia hutokea?
Niseme vitu vinashabiana, ni maana ni system kama system moja hivi kwa muonekano, yani kwa wakati wa uumbaji.
Aha.
Kwa hiyo na hii pia unakuta ni hivyo virutubishi havipo, mama hana. Kwa hiyo mtoto anakuwa na nani, anazaliwa sasa na mgongo wazi. Sasa tofauti ya hii migongo wazi niseme kama nilivyosema, inaweza ikawa kuanzia labda eneo la shingo kwa nyuma hapo, au kwenye kifua kwa nyuma, au hapa chini ya mgongo. Sasa kutokana na eneo ambalo mgongo wazi umetokea, unatuambia kuwa taarifa sasa mishipa ya fahamu ile kwenda kwenye miguu itakuwaje, yaani mtoto atatembea au hatatembea. Nadhani wamama wengi watakuwa na nani kama wanakuwa wanajiuliza hizo. Kama sasa mtoto ametokewa na mgongo wazi umetokea juu, yani kuanzia labda hapa shingoni, kwenye mgongo au juu ya kiuno, unakuta taarifa nyingi au mshipa amini uti wa mgongo kwa eneo kubwa umeathirika. Kwa hiyo mishipa ya fahamu pia inayotoka kwenda kwenye miguu unakuta imetoka kwa pale kwenye kidonda, haikufika kwenye miguu mahali inatakiwa iende. Kwa hiyo taarifa sasa, hata kama ubongo unafanya kazi, taarifa za mishipa ya fahamu kupeleka taarifa kwenye misuli ya kwenye miguu unakuta haifiki, au kwenye kibofu cha mkojo na njia ya haja kubwa. Na ndio hii inayopelekea sasa kwa nini tunafanya hii wiki ya mafunzo ya matibabu endelevu baada ya upasuaji wa watu wenye vichwa vikubwa na mgongo wazi, kuwafundisha sasa jinsi ya watu kuishi na kuendelea na matibabu ya ziada sasa baada ya kufanyiwa upasuaji labda wa mgongo wazi au vichwa vikubwa, kwa sababu asilimia kubwa ya watoto hivi vidonda au mgongo wazi umetokea eneo la juu la mgongo au kwenye kiuno. Kwa hiyo mishipa mingi ya fahamu ya kwenye miguu imeishia pale, kwa hiyo hawana taarifa kwenye miguu, miguu yao haifanyi kazi. Lakini wengine pia unakuta wamezaliwa na ulemavu wa miguu, miguu haifanyi kazi, lakini pia miguu labda imepinda na nini, kwa hiyo inahitaji matibabu ya ziada kama ya kuinyoosha na kadhalika.
Umezungumzia kwamba kuna magonjwa maambukizi ambayo mama akiwa mjamzito akiyapata yanaweza yakampelekea mtoto kuzaliwa na kichwa kikubwa au mgongo wazi. Ni magonjwa gani hayo?
Sasa wale mama wanaenda kliniki wataambiwa kabisa, watakuambia kuwa kwenye kadi pale kuna kipimo kinaandikwaga VDRL na nini ile yanaitwa kwa niseme kwa kitaaluma wanasema toches, kwani kama hii kisonono, Kiswahili ni kigumu jamani. Gono, ikiwa nasema gono sijui nini, syphilis hizo. Kwa hiyo kuna huwa wanafanyiwa vipimo kuhakikisha kuwa hawana hayo magonjwa ambukizi ambayo yanashambulia njia ya uzazi na kizazi, yanaweza kafika kule na kunani na kumpa mtoto changamoto aidha akiwa tumboni hata wakati wa kuzaliwa.
Aha. Sasa tukizungumzia mgongo wazi na kichwa kikubwa, haya magonjwa yote yanaanza katika umri gani?
Okay, mama anapokuwa anahudhuria kliniki, sasa tuseme yule mama ambaye wa mama wale wenye uelewa wanajua wakati gani wa kwenda kliniki. Kwa sababu wanawake wengi watakwambia nimeenda kliniki mimba ilikuwa ni miezi 4, miezi 5, miezi 6 hivyo. Lakini kwa kawaida inatakiwa mama aanze kliniki anapogundua tu ni mjamzito. Na niseme ni kwa sababu tu kuwa kama nilivyoeleza kuwa haya matatizo yanaanza mwanzoni sana mwa mimba, wiki ya 3 ya kutungwa mimba ni mapema sana. Watu wachache sana watajua kuwa wana mimba, wale wanaofuatilia utaratibu wao wa hedhi na kadhalika. Kwa hiyo mapema tu mama anapoanza kliniki, wale wanaowahi sasa wanaofuatilia hizo hedhi zao na nini wanaweza wakaanzishiwa hiyo foliki niseme. Lakini kama tulivyosema kuwa kwa sababu wengi hatujui ni lini mtu amekuwa mjamzito na kadhalika, kwa hiyo ni vizuri watu wakaanza kupata hizo foliki mapema. Sasa kugundua kama mtoto uliombeba au ujauzito ulionao na matatizo, kuanzia wiki ya 16 wiki ya 20 huwa wanafanya zile ultrasounds za kuangalia kama mtoto aliyeumbwa tumboni ana matatizo, yani uumbaji wake una hitilafu.
Kwa hiyo utaanza huwa wanaangalia uti wa mgongo kama umeanza kufunga vizuri, lakini pia wanapima ukubwa wa kichwa. Kwa hiyo inatokea labda mimba ikiwa na wiki labda 20 iwe na kichwa kiwe kina ukubwa huu na kadhalika. Kwa hiyo wanaweza wakaanza kujua kuanzia kipindi kile mapema kabisa wakati wa ultrasound. Na niseme hii inasaidia kumwandaa mama, lakini pia na madaktari wanaomtibu mama huyu mjamzito. Kwa sababu kama kichwa ni kikubwa, kwa hiyo umeshaanza kupata mashaka kwa huyu mama anaweza asijifungue kawaida kumsukuma mtoto mwenye kichwa kikubwa namna hii, kwa hiyo akapangiwa matibabu tofauti, labda atajifungua kwa operation na kadhalika. Lakini tuseme kwa wenzetu walioenda mbele zaidi, nchi za nje sasa hivi wenzetu wameanza kufanya upasuaji wa kufunga uti wa mgongo mimba ikiwa na wiki 22. Kwa hiyo wanamfanyia mama operation akiwa mjamzito na kufunga mgongo akiwa mtoto akiwa tumboni, alafu mimba inaendelea mpaka aje kujifungua. Huu utaalamu bado hujafika kwetu. Labda watu wanaendelea kusoma na nini na kadhalika, huko mbele tutafanikiwa kufanya. Lakini angalau sasa tukishajua kwa huyu mama amebeba ujauzito wenye mtoto mwenye mgongo wazi au kichwa kikubwa, ufuatiliaji wake niseme ni kama ni tofauti, kwa sababu tunajua hapa tumtibu tu mama, kuna mtoto tunayemsubiri ambaye atahitaji nini, matibabu.
Anza kwa kujua kwanza huo ugonjwa wa mgongo wazi ukoje, dalili zake zikoje?
Huu ugonjwa wa mgongo wazi ni kitu kinaonekana kabisa. Kwa hiyo mama ataona kuwa kwenye mgongo wa mtoto kuna kidonda au kuna kitu kama kovu fulani hivi. Kuna wengine lakini unakuta hakuna kovu ila kuna kama dimpo fulani hivi au kuna nywele zimeota ambazo kawaida ziko hapo mgongoni. Kwa hiyo kuna kitu tunacho tofauti kabisa kwa mtoto. Lakini mara nyingi mgongo wazi unaambatana na matatizo ya miguu, kwa mtoto ana kidonda kwenye mgongo lakini pia anaona mtoto wake kuwa hatumii miguu. Kama amechelewa sasa mchanga tuseme, anashangaa mtoto amefika, hata akiwa mdogo tunajua mtoto anarusharusha miguu anafanya nini, unaona tu anaitumia, unaona tu mtoto wangu hatumii miguu yake, haifanyi kazi. Inakwambia kuwa kuna shida kwenye uti wa mgongo pale. Kwa hiyo akiona kuna kidonda hapo kwenye mgongo na mtoto miguu yake haifanyi kazi au mkojo unatoka tu yani bila utaratibu wa kueleweka. Tunajua watoto hawajui kuzuia mkojo, lakini huyu mtoto wangu mbona mkojo tu unatoka sana na kadhalika, na haja kubwa pia hivyo hivyo. Unajua kuwa kuna changamoto ya uti wa mgongo. Na mara nyingi sasa tuseme labda kwa wale waliojifungulia manyumbani na nini, lakini kama ni kwenye vituo vya afya, wahudumu wa afya wengi wanagundua kuwa hii ni changamoto na watamshauri mama kuwa kama hiyo huduma itolewe kwenye kituo cha afya alicho, akashauriwa mama kupelekwa kwenye kituo ambacho ni kikubwa zaidi ambapo hizi huduma zinapatikana. Yeah.
Kuna ukuaji wa hawa watoto. Kuna mtoto sasa hivi ana miaka 5 hajakaa wala hawezi kutambaa. Je, hii nayo inapelekea kuwa na ugonjwa huo wa mgongo wazi?
Aha, mtoto huyu ambaye hatembei na kutambaa ni ana kichwa kikubwa mgongo wazi, huyu ambaye umemuona mwenye miaka 5.
Ndio hapo sasa kuna msikilizaji hapa kauliza, kuto kukua kwake kunapelekea kupata ugonjwa huo?
Aha. Sasa hii inaleta labda mtoto anaweza akachelewa ukuaji, kama mtoto mwenye kichwa kikubwa anaweza akachelewa ukuaji. Sio ukuaji umemfanya mtoto apate shida, hapana. Lile tatizo ndo limefanya mtoto akachelewa kupata, tunasema zile milestone, ule ukuaji wake, utaratibu wa ukuaji ukawa tofauti. Kwa mfano, tunategemea mtoto kawaida miezi 3 amekaza shingo, miezi 4 6 hapo anaketi, unaona, miezi 7 ngapi hapo anatambaa na anza kusimama. Sasa hao watu wenye vichwa vikubwa ambao hawajapata matibabu, ambao labda wamechelewa, unakuta yale maji yanasukuma sana ubongo. Na tunajua ubongo ndo controller, niseme una control kila kitu, functions zako na nini, ubongo ndo unasimamia vile yani ule ukuaji na kadhalika. Kwa kama ubongo una changamoto, hivi vitu vyote vinachelewa. Kwa hiyo tunaona hata wale waliokuja labda kliniki wana miezi 6 mingapi ndo amegundulika, yani ndo mama amegundua kuwa haya matibabu yapo, amekuja sasa KCMC. Tukishamfanyia upasuaji tayari alishapita miezi ile ya kukaza shingo, ndio sio? Kwa hiyo yale matibabu tumeyafanya, lakini kuna vitu amechelewa. Kwa hiyo vile vitu sasa atavipata, lakini kwa kuchelewa. Atapata hata kaza shingo miezi 3, atakaza labda miezi 8 au miezi 9 na kadhalika.
Okay. Sasa matibabu haya ya mgongo wazi na kichwa kikubwa yanaanza baada ya muda gani? Yaani mtoto anapopata tatizo hili yanaweza kaanza baada ya muda gani?
Okay, sasa niseme kwa experience yetu KCMC, matibabu ya watu yanaanza mapema sana. Yaani mtoto anapogunduliwa ana hili tatizo, sisi tunafanya upasuaji. Kwa mfano hata last week tumefanya operation kwa mtoto wa siku 3.
Tumeziba mgongo wazi. Kwa hiyo tunaweza kufanya operation mapema inavyowezekana mtoto anapogunduliwa ana tatizo.
Aha. Hawa una swali?
Natamani kufahamu kwamba tukirejelea maelezo yako ya nyumba kwamba usababishi wa kichwa kikubwa na mgongo wazi ni upungufu wa madini fulani ambao anakuwa nayo mama kipindi cha ujauzito. Sasa natamani kujua kwamba kwa mfano najiandaa labda mimi huu ni mwezi wa 3, mwezi wa 4 najiandaa kupata ujauzito. Haiwezekani kupata vipimo vya kujua kwamba mimi nina upungufu huo ili kuweza kuzuia upatikanaji wa mtoto mwenye mgongo wazi au kichwa kikubwa, au upungufu huo unagundulika baada ya mama kuwa mjamzito, upungufu wa hayo madini ambayo umezungumzia.
Upungufu wa ugunduliki mama akiwa mjamzito, unajua mpaka mama labda akijifungua ndo tunagundua sasa alikuwa na changamoto fulani. Na tumesema kuwa hichi ukosefu wa kirutubishi unachangia 50% tu tuseme, ambapo ni kubwa, ni significant kama tukiweza kubadilisha hii 50% tukahakikisha kuwa mama hizi store zake za hayo madini yao hizo chumvi za folate zipo kwenye mwili. Kwa hiyo tunacho ushauri ambao watu tunatoa ni kwa mama anayejiandaa kubeba ujauzito, angalau aanze kumeza hizi dawa miezi 3 mpaka 4 kabla ya kubeba ujauzito, na ataendelea kuzimeza mpaka ajifungue.
Aha.
Yeah.
Okay.
Kwa maandalizi yanaanza mapema ha.
Mapema ya.
Basi tuma ujumbe wako kupitia 0629907907, lakini simu pia unaweza kupiga simu hapa ndani 0622907907, uulize swali lako. Ukipigiwa simu basi, ukipokelewa simu basi hakikisha umepunguza pia sauti ya redio yako.
Kuna swali hapa, anasema habari za studio.
Salama.
Anasema mimi na swali kwa mtaalam. Jamani, je, kama mtoto atazaliwa zile hatua za ukuaji zikachelewa kutokana na homa ya uti wa mgongo, anaweza kujarudi kwenye hali ya kawaida kwa muda gani?
Swali zuri na gumu. Changamoto kubwa ambayo tunapata niseme wataalamu wa afya ni matibabu ya magonjwa ya mishipa ya fahamu na ubongo, nisemeo hiyo mishipa ya fahamu na chembechembe za mishipa ya fahamu. Uponaji wake ni wa taratibu, ni tofauti sana na kama umejikata kwenye ngozi hapo siku 3 4 unaona pameshaanza kufunga. Lakini ukiangalia tofauti, angalia watu waliopata stroke, kama ni jirani na unamfahamu utamwona anachechemea muda tu mrefu mrefu. Kwa hiyo ni kutokana na kuwa inachukua muda kupona, lakini sasa huu mshipa wa fahamu au ile eneo la ubongo liliathirika kwa muda gani, kwa kiasi gani? Kwa hiyo tunatofautiana. Kuchelewa matibabu kuna madhara makubwa, kwa sababu tayari ubongo umeshaathirika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kama umegundulika mtoto na miaka 10, fikiria miaka yote hii mtoto ubongo ulikuwa unakandamizwa tu na maji, ubongo umekandamizwa tu, hauwezi kufunction. Kwa hiyo hata ukija kumfanyia upasuaji kwa mfano, yale maji sasa yakaanza kupungua, ubongo ukaanza kutanuka taratibu, atachukua muda sana kufunction kama watu wengine. Huo ni ukweli.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unavyozidi kuchelewa ndio ambavyo mtoto atachelewa kupata zile hatua, kuzifikia zile hatua za ukuaji.
Turudi kwenye swali la pili kuhusiana na elimu.
Elimu niseme bado hatujafikia watu wengi, lakini najua kuwa madaktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu wa Muhimbili wamefanya pia wamefanya mafunzo kwa njia ya redio mara nyingi na televisheni pia, ambapo labda kweli kwa uhakika sio watu wengi labda wanafikiwa. Kwa hiyo bado tuna hiyo changamoto ya kutoka sasa kwenda vijijini huko kufikia wananchi wengi zaidi inavyowezekana.
Okay. Haya, hali iko vipi kwa mkoa wa Kilimanjaro kwenye haya magonjwa, kwa maana ya watoto ambao mnawapokea na kuwafanyia matibabu?
Labda niwape tu takwimu za mwaka jana. Kwa mwaka jana tu tumefanya upasuaji wa watoto kama 150 wa vichwa vikubwa na mgongo wazi mchanganyiko. Kwa hiyo tatizo lipo ni kubwa, maana niseme coverage ya KCMC tunajua ina cover eneo kubwa mpaka Manyara huko Tanga wapi na kadhalika. Kwa hiyo tunapokea watoto wengi kutoka Kilimanjaro, lakini pia kutoka Arusha tunapokea namba kubwa ya watoto. Kwa hiyo tatizo lipo ni kubwa kwa kweli.
Sasa wazazi ikiwemo wajawazito ambao wanatarajia kubeba mimba wanapaswa kufanya nini ili tuweze kuepukana na hivi vitu vya haya matatizo ya vichwa vikubwa pamoja na mgongo wazi?
Niseme tufuatilie ulaji wetu. Tule mboga mboga, Vyakula vyenye virutubishi, hizi chips mayai na nini, unajua sijui kama zinatusaidia sana. Tupate virutubishi muhimu kutoka kwenye mboga mboga na matunda vya kutosha. Lakini unapogundua kuwa unajiandaa sasa na kubeba mimba, ni vizuri ukapata tu hivi virutubishi, maana vinapatikana, sio gharama. Foliki sio ghali, hizi dawa vidonge ni bei rahisi sana, nadhani kama 2000 sio mara 1000, yani sio ghali, ziko affordable kabisa. Kwa hiyo mama aanze kumeza miezi 3 4 ya wakati anajiandaa kubeba ujauzito ili kupunguza angalau ile 50% ambayo inajulikana kwa uhakika kuwa ni inasababisha au ni risk niseme ya mtu kuzaa mtoto mwenye kichwa kikubwa na mgongo wazi. Lakini pia ni kuwa na tuseme ni zile tabia hatarishi kuepuka ili kutokupata magonjwa ambukizi ya njia ya uzazi na ya njia ya uzazi ambayo inaweza kumsababisha pia mtoto akazaliwa na matatizo au na infections. Lakini pia kuhudhuria kliniki mapema, atakapogundua tu ni mjamzito aanze kuhudhuria kliniki mapema ili aanze kufanyiwa uchunguzi ili kugundua ujauzito aliobeba ni aina gani na ukuaji wa mimba unaendeleaje.
Sasa kuelekea wiki ya mafunzo ya matibabu endelevu ya watoto ambao tayari wamefanyiwa upasuaji pale KCMC, una nini cha kuwaambia wazazi?
Tunasema tu matibabu ya hawa watoto ni endelevu. Ni endelevu. Kwa hiyo sio mtoto akishafanywa tu operation ya kichwa kikubwa au mgongo wazi matibabu yake yameisha. Matibabu yao ni endelevu. Kwa maana ya kuwa watoto hao wamezaliwa na uwezo wa kushindwa kutumia miguu, kibofu chao kinashindwa kuzuia mkojo, lakini pia wanashindwa kuzuia haja kubwa. Kwa hiyo mafunzo tunayoandaa ya wiki ijayo ambayo tunafanya, huwa tunafanya kwa mwaka mafunzo mara 3. Kwa hiyo tunafanya mwezi wa 3, tutafanya mwezi wa 7, tutafanya na mwezi wa 11. Kwa hiyo mwezi wa 3 huu tumepanga mafunzo tarehe 27 mpaka 31, na tutafundisha sasa wazazi jinsi ya kuwasaidia watoto kutoa mkojo kwenye kibofu, lakini pia jinsi ya kutoa haja kubwa. Ili watoto pia wakae kwenye hali ya usafi, lakini pia waweze kukubalika kwenye jamii. Mtoto aweze pia kwenda shule, sio mkojo unamtoka, sio haja kubwa inamtoka. Kwa hiyo haya ndio mafunzo tutakayoyafanya kwa wiki hii inayokuja. Lakini pia tunawafanyia mafunzo jinsi ya kuwasaidia watoto wenye matatizo ya miguu, miguu kama haifanyi kazi, jinsi ya kujitunza na kuhakikisha kuwa hawapati vidonda kwenye miguu, kwenye njia ya haja kubwa na kadhalika, kwa sababu hawana hisia. Kwa sababu ile mishipa ya fahamu tunajua imeishia pale kwenye kidonda mgongoni. Kwa hiyo tunawafundisha haya matibabu ya ziada sasa. Kwa hiyo mama wajiandae waje, kwa sababu matibabu haya ni bure. Ni bure kabisa na ni mfululizo kwa siku 5.